Kuna sheria katika nchi yetu ya Kenya inayolinda mtu yote ambaye anatumia barabara katika ile harakati yake ya shughuli za utembezi, inaitwa third party only. Na kuna sheria ilitungwa katika bunge letu la Kenya, Third Party Act Cap 405, inayosema kuwa mtu yote ambaye ataumizwa katika ajali ya barabarani kutokana na makosa ya mwenye gari ama dereva, inafaa alipwe kiwango cha milioni 3 ikiwa ameumia ama amekufa, na pengine mali yoyote ikiwa imeharibiwa kwa njia ya ajali na kwa makosa ya mwenye gari, inafaa afidiwe milioni 5 kama ni pesa mingi kabisa. Sasa ikiwa wewe ni mmiliki wa gari yoyote katika nchi ya Kenya, unahitajika uwe na insurance ya kiwango cha chini kabisa kinachoitwa third party only, ambacho pengine kama hautakuwa na ule uwezo wa kununua comprehensive, utahitajika uwe na third party, na ni lazima. Iwapo pengine utaweka gari yako barabarani kama huna hiyo bima, unaweza shikwa ukashtakiwa na kufunguliwa mashtaka. Ama pengine gari yako ikipata ajali na huna bima hiyo, mali yako inaweza uzwa na kufidia wale ambao wataathirika. Sasa itakuwa ni vizuri sana kama wewe ni unamiliki gari, ni lazima uhakikishe gari lako liko na bima ya third party only, ili ulinde mali yako isije ikapigiwa mnada ikauzwa. Ikiwa utaharibu mali ya mtu katika ile harakati ya wewe kutumia gari barabarani, pengine umegonga gari la mtu, umeharibu fence ya mtu, umegonga nyumba ya mtu, ama pengine umepoteza mwelekeo ukaingia mpaka kwa shamba ya mtu ukabomoa nyumba. Hii hasara yote ambayo umetoa, hao wote wakikudai hao ni wahusika watatu ama ukipenda third party. Sasa hii hasara yote yenye gari yako inaweza fanya katika ile harakati ya kufanya ajali, inafaa ulipe mwenyewe kama una bima hii ya third party, na kama una bima, kampuni yako ya bima itastahili ifidie wale watu na ikutoe katika ile ya hasara pengine ambayo unaweza kupata. Na ukiangalia katika hii sheria ambayo ilipitizwa na bunge letu ya Third Party Act, inasema ikiwa umeumiza mtu ama mtu afe, anafaa alipiwe kiwango, afidiwe kiwango cha juu ya milioni 3, hiyo ni shilingi ya Kenya. Na ikiwa umeharibu mali ya mtu, inafaa wafidiwe milioni 5 kama ni madai ambayo ni ya juu zaidi. Hawafai kufidiwa kupitia milioni 5. Na pengine ukiwa na gari, tuseme kama matatu imefanya ajali na watu wengi wameumia, kampuni ya bima inaruhusiwa tu kulipa kiwango cha juu kabisa cha milioni 20. Na inamaanisha kama pengine gari lako litabeba watu wasio ama watu waliopita kiwango ambacho inafaa kubeba, ile madai ama fidia yenye itakuja juu ya milioni 20 pengine utahitajika kulipa, kampuni haitashughulikia hayo. Sasa inabidi ukiwa na gari jaribu kuelezea wafanyikazi wako wajue kufuata sheria ili wasije wakakutumbikiza katika hasara kubwa ambayo inaweza shinda pengine hata kampuni ya bima kulipa. Hebu sasa tuangalie mhusika wa tatu ama ukipenda third party ni mtu aina gani ama ni kitu kipi ambacho pengine anaweza kukudai ukimtendea madhara. Mhusika wa tatu kwanza ni yule ambaye anatembea barabarani ama anatumia gari lingine kwa barabara, ama pengine ukibeba watu katika gari lako ikiwa ni abiria au ni wahusika watatu. Na pengine ukiwa na gari la kibinafsi umebeba mtu, umepatia mtu lift, umembeba, huyo ni mhusika wa tatu. Na pengine ukiwa na gari ya kubeba mizigo, katika harakati zako za safari umekutana na mtu umembeba, huyo ni mhusika wa tatu. Na pengine familia yako, mke wako ama mume wako, watoto, driver wako, conductor, hao sio wahusika watatu. Inafaa uchukulie bima ya personal accident ama ukipenda ajali bima binafsi, ili wakipata ajali kwa gari lako ama wakipata ajali nje ya gari lako wapate kufidiwa. Sasa tuseme Mtu yote ambaye hana uhusiano wowote na wewe na ile mkataba ulichukua na kampuni ya bima, huyo ni mhusika wa tatu ama ukipenda third party. Kuna wakati fulani katika harakati zangu za kufanya biashara, kuna mteja wangu alipatikana na kisa fulani. Alikuwa anafanya biashara ya matatu ama daladala ukipenda. Sasa katika ile harakati ya mfanyikazi wake walikuwa wameegesha gari kando ya barabara, kama walikuwa wanabadilisha mguu ilikuwa imepata panchari. So kwa bahati mbaya kuna mtu mwendeshaji pikipiki alitoka tu hapajulikani mahali alitoka. Akakuja akajigonga kwa hiyo gari akiwa anaendesha pikipiki, akarudi akaanguka kwa barabara. Na kisa kile kilifanya ule jamaa ambaye alikuwa anaendesha pikipiki ile akafa. Na katika ile harakati ya pengine kukuja kuripoti hiyo ajali, baadaye alitumiwa barua kuonyesha kwamba alikuwa amesababisha ajali mahali fulani na kuna mtu alikufa. So inamaanisha watu wa ukoo wa huyu jamaa walienda pengine wakachukua wakili, wakafuatilia kesi ili waweze kufidiwa. Ni kama pengine walijua hii sheria ya Third Party Act ya kwamba kuna inalinda mtu yeyote ambaye anatumia barabara. Lakini ukiangalia kisa kile, huyu mwenye alikuwa anatumia pikipiki ndiye alikuwa na makosa, akakuja akajigonga kwa barabara. Na ukiangalia hiyo kesi venye ilikuwa inasemekana na huyu wakili wa huyu mwathiriwa, alikuwa anasema kama ili matatu alingeegeshwa kando ya barabara, huyu mhusika angejigonga kwa ile gari na angekufa. Sasa inamaanisha koti iliwapa hiyo fidia na ikapatikana huyu mteja wangu gari lake lilikuwa na makosa na akafidiwa na hii kampuni ya bima. Tuseme kama huyu mteja wangu angekuwa na bima ya third party, ingebidi alipie kutoka kwa mfuko wake ama auze mali yake alipe ile hasara yenye gari yake ilisababisha. So tuseme hii bima ya third party only ni kitu cha maana kabisa, mtu hafai kuchukua kama mchezo mchezo. Inaweza kukuletea madhara kubwa ambayo pengine hukuwa unatarajia. Sasa inastahili ujue hali ya kulinda mali yako, uhakikishe gari lako likiwa kwa barabara, lazima kama ni kiwango cha chini kabisa uwekee hiyo third party only, uilinde vizuri. Ikiwa pengine inaweza fanya makosa yote uweze kujilinda. Na kwa hiyo jamaa siku hizi ako sawa, anahakikisha magari yake yote yako na bima na hawezi kufanya makosa yote. Pengine alikuwa anafikiri pengine koti itasema huyu jamaa alikuwa na makosa, sasa hafai kufidiwa. Lakini kwa vile kulingana na sasa venye wakili alipelekana na hiyo kesi, huyo jamaa alikuwa awarded hiyo claim na kampuni ilimlipa. Sasa kitu najaribu kusema hapa ni kwamba ukiwa wewe ni mtu wa biashara, ikiwa unatengeneza mali, uko na ule ujuzi wa kutengeneza mali, inafaa pia ufahamike zaidi jinsi ya kulinda mali yako. Na usipochukua mikakati ipasavyo, unaweza poteza mali kwa muda pengine hata dakika 2. Sasa tuwe pamoja katika hii channel, tuendelee kujifunza mengi, na ukiwa na comment unaweza niwachia hapo kwa description box hapo chini, na contact zangu pia nitawacha hapo ili tuendelee kujifunza mengi jinsi ya kulinda mali na mambo ya kifedha.